Kwa muda mrefu sana taifa hili haswa limekuwa lenye kuelezwa ama wakereketo wamezungumza kwa muda ama kwa mapana na marefu kuambatana na swala zima la jinsi uchunguzi unavyofanyika katika taifa hili. Tumeona sakata mbalimbali zikiweza kuzinduliwa ama kuvumbuliwa na idara ya upelelezi wa jinai ama DCI, wakiweza kusema kwamba kuna washukiwa fulani ambao wameshika katika maeneo mbalimbali, lakini mengi ya hayo yanakuwa yenye kulemazwa ikifika katika mahakama ambapo tunaambiwa kwamba ushahidi wa kutosha haukufika. Ndiposa tuko nao hapa wataalamu wa masuala ya uchunguzi wa mambo ya utapeli wa mitandaoni na vilevile kabisa utapeli ambao unafanyika kwa taifa moja ama zaidi. Kwanza kabisa nitakuuliza tu Bwana Simon, ni nini haswa ambacho tunakosea kama taifa katika uchunguzi wa haswa kesi za ufisadi ambazo zimehusisha zaidi ya taifa moja?
Kuna ile kitu inaitwa pengo, ni a knowledge gap between investigation and information, kwa sababu unaweza kuwa umechukua information ukifikiria ukienda nayo kotini itasimama, lakini ni kweli ukienda pale kotini ikatae kusimama, kwa sababu koti inachukua ile kitu inaitwa forensic, kwa sababu ukifika pale ile information lazima ikue it is pegged to a rule of law. In the sense that kama mtu amefanya utapeli au lile jambo, lazima yule investigator lazima aconnect ile jambo na huyu mtu amekosea, which law has been
Lazima iletwe katika kipengee fulani cha sheria za Kenya ambayo imevunjwa.
lazima Yes, lazima iletwe, kwa sababu isipoletwa itakuwa koti ita dismiss, na ndio unasikia watu wakisema niko na a good lawyer, because ukienda pale kotini prosecutor na ukienda pale lawyer wataangalia, lawyer wako ataangalia aone huyu mtu umemshtaki na nini, Naye jaji ataangalia ile umeshtaki huyu mtu nayo ndio ile makosa amekosea na ni sheria gani. Kwa hivyo kama haziambatani
Inakuwa vigumu.
itakuwa ngumu.
Na labda mnakuwa ni wenye kuhusisha vyombo vya usalama ama vile vile kabisa kama vile EACC ama upande wa DPP kuweza kujua uchunguzi huu jinsi unavyofanyika. Je, mnawapa mafunzo haya?
Ya, tunafanya hiyo, tunawapatia hiyo mafunzo sana sana watu wa DCI, hata members wengi about half of the membership yetu ni watu wa kutoka DCI. Mwaka ya 2016 DCI iliweza kutuma watu 30 wale wanafanya mambo za financial crime investigations, na tukaweza kukaa nao 3 months tukiwafundisha jinsi ya kufanya investigations, especially zile zina relate to financial crime na zile ile ufisadi iko kwa vitabu na ile hai, na sana sana vile unaweza kutafuta, like vile alisema pale, hata evidence haiwezi patikana kwa vitabu. Frauds nyingi na corruption, ukifika mahakamani utakuta evidence haiwezi patikana kwa vitabu. Lazima ujue jinsi ya kuongea na watu wale wanaweza kukupatia hiyo information na tena hata evidence yenyewe, kama vile kufanya interviewing ya wale watu wamefanya hiyo ufisadi na wakaweza kukubali, na wakikubali wanaweza kukupatia hata evidence, kwa sababu ukiangalia kwa vitabu kama kitu kama bribery na vitu kama hizi tunaongeanga mambo ya kickbacks, ni vigumu sana kuprove kwa koti ufisadi na documents zozote, kwa sababu ni ile tunasemanga ni ile fraud ama corruption imefanywa nje ya vitabu. Na kwa hivyo inakuwa ngumu sana kwa koti kuprove kwamba huyu mtu ame beyond reasonable doubt that huyu mtu amecommit a crime. Unajua koti yenyewe tunaisema ni ile kwa kizungu tunaita battlefield, legal battlefield. And ukiangalia system yetu, legal system yetu hii ya common law, tunaita common law. When it comes to criminal cases inakuanga ngumu Because hiyo ushahidi tunasema lazima ikuwe beyond reasonable doubt. Na ile burden ya proof inakuwa on the prosecution. Yule mwenye kukosa kazi yake si ya ku prove hakufanya kosa ama hakuvunja sheria. Kazi yake inakuanga rahisi kwa sababu ni kazi yake ni ku discredit ama ku diminish the importance ya evidence. Na ndivyo unaona it's very hard ku prosecute especially fraud cases.
Na labda so mnapataje hizi uhalifu ambao hauwezi ukawa wenye kuthibitishwa kwenye vitabu? Unasema mnawezaje kuzithibitisha sasa katika mahakama kupitia uchunguzi wenu?
Hapo ndio tumesema ile jambo imefanya association ikue au Association of Certified Fraud Examiners ni hiyo training. Wale wapelelezi wale wanafanya ile upelelezi wanakuwa trained ndio waweze kuelewa, kwa sababu ni lazima waelewe. Ukiangalia hawa watu wote wanafanya upelelezi, mtu anaweza kuwa anafanya upelelezi na ile na shida iko kwa benki, lakini yule mtu si banka. Kwa hivyo ataelewa namna gani ile maneno ya. Kwa hivyo ile training wanafanywa ni all round training, ndio aweze kuelewa at least basic ya finance, aweze kuelewa maneno ya sheria because sio wote wanaelewa sheria. Na hata kama wanaelewa sheria, ni lazima aelewe ile sheria, ni lazima aelewe kipengo fulani ya sheria ndio aweze kujua kama kuna shida hapa tutaipeleka namna gani. Na ile kitu naweza sema, naweza ongeza ni kuwa as an association tuna celebrate ile tunaita International Fraud Awareness Week ambayo ilianza tarehe 17 mpaka tarehe 23 hii mwezi. Ni wakati unakuanga umewekwa set aside just to kufanya watu wakuwe na ile awareness ya fraud. Ndio easy because sisi hasa tuna deal na organizations, ndio organization wakuwe conscious na fraud, kwa sababu fraud is not an account problem, is not only an account problem. Kwa hivyo kila mtu, hata mtu wa kuingia pale kwa mlango, secretary na kila mtu lazima akuwe conscious, kwa sababu wote wakielewa hii maneno ya fraud itakuwa rahisi kwa sababu tunafanya ile kitu inaitwa preventive. Preventive ni kufanya mtu aelewe before ile jambo itendeke,
Kule kuzuia.
kule kuzuia. Kwa hivyo hiyo and I think Madam Mugo anaweza eleza vizuri pale.
Labda ukiwa unaeleza tu Madam Mugo kama alivyokuita, ni kwamba utatueleza pia vile vile kabisa kupitia muungano wenu wa wataalamu wa masuala ya utapeli, ni kesi gani ambazo mnaweza jivunia mkasema kwamba hawa tuliwafunza jinsi ya kufanya hivi na wakaenda wakafanya na kukatoka matunda katika kesi hiyo?
Yeah, tumefunza watu wengi kama vile almost kila bank hii Kenya iko na member wetu, a certified fraud examiner. We call them certified fraud examiners, na tunaweza kupata ripoti kutoka organizations that wana add value to their work. Kama ye ni auditor na pia ana hii masomo hii ya anti-corruption and fraud, unaona huyu mtu anaweza kuongeza value kwa hiyo kazi yake. At least tumepata report kutoka kwa mabank, tumepata hata pia kwa DCI tumepata report, na tumeona kama wale watu tulifundisha wengi wao nao wamekuwa deployed kwa financial crime sector, wengi wao wako kwa banking fraud, wengine wako kwa Insurance Regulatory Authority, na tulikuwa na wengine pia walikuwa seconded into other places like the US Embassy. Na pia tumeona wengi wao hata since then, wengi wao hata sasa wametoka kwa sababu organizations zingine zinawataka, like about 10 of them Wameshatoka kwa sababu watu wanawataka pale, hapa na pale. Yeah. Na kitu ingine tunafanya ni kwamba hatuachi tu watu wakipata hii international certification kutoka USA, tunawafuatilia na kuendelea ku update na zile current trends, which we call current trends na best practices za kufanya prevention, hiyo ya kuzuia na kufanya hiyo upelelezi. Lakini kile tungetaka kusema kama association ni kwamba katika nchi hii kuna hiyo pengo kubwa, na tungetaka sana watu wengi wale wanahusiana na upelelezi wachukue jukumu ya kutaka kupata hiyo specialized knowledge and education in relation to fraud and corruption, risk, we call it risk management, that kuanzisha kuzuia mpaka upelelezi. Yes.
Bila shaka na tutakuwa tunakuja kwako Juliana Awino ambaye ni kiongozi wa vijana, na vilevile kabisa utueleze tu maswala ya vijana kuhusiana na swala zima la cybercrime, ambapo tutakuwa tunazungumza na mgeni mwingine ambaye yuko upande wa pili wa studio, naye Nimrod Taabu, ambaye atajaribu kutujibia maswali, baadhi ya maswali ambayo mtandao tunaojua kama upanga wa ncha mbili unaweza ukatumika kwa njia nzuri na vilevile kabisa unaweza kutumika kwa njia mbaya na ukapotosha wale watoto kama alivyokuwa anatueleza Juliana Awino. Lakini usiende mbali, hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu.